Mwaka 2023 ni mwaka ambao hatutaki tutembee peke yetu. Ni mwaka ambao tunamhitaji Mungu kwenye kila hatua ambayo tunaipiga. Kutoka katika Biblia ya kitabu cha Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10, Biblia imemzungumzia mtu mmoja aliyeitwa Yabesi. Yabesi maana yake ilikuwa ni huzuni, maana mama yake alimzaa wakati alikuwa na huzuni sana. Yabesi alipokuwa aliomba maombi ambayo yaliugusa moyo wa Mungu, na Mungu alimjibu sasa na matakwa yake. Natamani kwa mwaka 2023 maombi ya Yabesi ndiyo yawe maombi yetu ili yauguse moyo wa Mungu. Yabesi aliomba maombi ya aina nne, ambayo ombi la kwanza kutoka kwa Yabesi ilikuwa aliomba baraka kweli kweli. Kwa mwaka huu ni muhimu kuomba Mungu akubariki, maana yeye ndio mwenye haki ya kutoa kitu chochote na kumpatia mtu yoyote hapa duniani. Usiombe tu baraka, bali omba baraka kweli kweli, baraka nyingi zenye ujazo. Mungu akutokee kwenye kila ambacho unachokifanya. Namba mbili, Yabesi aliomba Mungu apanue mipaka yake. Ndani ya mwaka huu ni muhimu kumwomba Mungu apanue mipaka yako katika kila nyanja ya maisha yako, kiuchumi, kielimu na kwenye kila ambacho utakigusa. Kwenye eneo lako la biashara, omba Mungu aiongeze na kuikuza biashara yako. Kama ni kazi, basi mwombe Mungu akupandishe vyeo, uzidi kwenda juu kwa njia ya ajabu sana. Na kama ni mkulima, basi Mungu azijaze ghala zako, shamba zako zisipungukiwe mazao na ghala zako zifurike mazao. Na kama ni mfugaji, basi omba Mungu aongeze mifugo, zizi lako lifurike mifugo. Ombi la tatu ambalo Yabesi aliomba, aliomba Mungu aende pamoja naye. Ndani ya mwaka huu, omba Mungu kila unachokifanya, Mungu awe upande wako, kwa maana Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hakikisha kila unachokifanya unakifanya huku umemshirikisha Mungu. Usitumie akili zako mwenyewe. Mkumbushe Bwana awe pamoja na wewe kwenye kila hatua ambayo unataka kuipiga na utakayoipiga. Ombi la nne na la mwisho, Yabesi aliomba Mungu amlinde asipatwe na maovu na madhara. Ndani ya mwaka 2023 ni lazima tuombe ulinzi kutoka kwa Mungu ili atulinde na uovu. Uovu ni wale mambo ambayo yanatufanya tutende dhambi, twende kinyume na mipango ya Mungu. Mungu atulinde na madhara pia, maana ya vitu kama ajali, magonjwa mbalimbali, pamoja na mipango mibaya yote ya shetani. Na Mungu atusaidie kuyafikia malengo yetu tuliyojiwekea ndani ya mwaka huu, na Mungu atufanikishe na atukuze kiroho na kimwili sawasawa na mapenzi yake. Amen.